Watu wengi najua mmekuwa mkisikia stori mbalimbali juu ya jengo refu kuliko yote duniani la Burj Khalifa ambalo liko Dubai. Sasa nikwambie, Burj Khalifa ni jengo refu zaidi duniani linalodhihirisha uwezo mkubwa wa wahandisi wa majengo wa karne ya 21. Unapozungumzia urefu wake au kutazama muundo wake, kwa hakika jengo hili litakushangaza. Jengo hili liligharimu takriban dola bilioni 1.5 za Kimarekani kulijenga. Pamoja na kuwa jengo refu zaidi duniani, jengo hili limevunja rekodi nyingine kadha wa kadha zilizokuwa zimewekwa na majengo mengine. Naamini unapenda kufahamu kuhusiana na mambo haya, lakini pia najua ungependa kufahamu kama wewe Mtanzania ukitaka kwenda kutembelea katika jengo la Burj Khalifa, basi utahitaji kiasi gani na mambo huwa yakoje zaidi na kuongeza maarifa. Lakini pia najua kuna wengine wangetamani labda kwenda, lakini wanajiuliza gharama zikoje. Basi pale baadaye nitakuletea mtaalam kutoka Al Khalij Tours ambaye atakuelezea utaratibu ukoje. Lakini nikwambie tu, jengo la Burj Khalifa ni jengo refu zaidi lililotengenezwa na binadamu duniani. Lina urefu wa futi 2723 au mita 829.8 kutoka kwenye kilele chake hadi ardhini. Hivyo kulifanya jengo hili kuwa refu zaidi huko Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, Mashariki ya Kati na duniani. Jengo hili ni refu mara tatu kuliko mnara wa Eiffel ulioko huko Ufaransa na mara mbili zaidi kuliko Dollar State Building. Jengo hili awali lilikusudiwa kuitwa Burj Dubai, lakini baadaye likaitwa Burj Khalifa kumwenzi Sheikh Khalifa bin Zayed Nahyan aliyekuwa kiongozi wa falme za Kiarabu. Eneo lake la kutazama mandhari liko kwenye mwinuko wa futi 1483 au mita 452.1 kutoka chini. Hili ni eneo ambalo watu husimama na kutazama mji au mazingira kwa chini. Hii ni kusema kuwa eneo hilo liko kwenye mwinuko wa umbali wa takriban urefu wa viwanja 4.5 vya mpira wa miguu. Jengo hili lina ghorofa 163 zilizo juu ya uso wa ardhi na moja iliyoko chini ya uso wa ardhi. Ujenzi wa jengo hili ulipendekezwa mwaka 2003, likaanza kujengwa 2004 na kisha kukamilika mnamo 2010. Jengo hili limeshikilia rekodi mbalimbali za dunia kama vile jengo refu zaidi duniani, jengo lenye lifti inayosafiri kwa kasi na kwa urefu mkubwa zaidi, eneo la kutazama lililoko juu zaidi, jengo linalokaliwa na watu wengi zaidi. Hata hivyo, rekodi ya eneo la kutazama lililoko juu zaidi imeshachukuliwa na jengo la Canton Tower lililofunguliwa mwaka 2011. Jumla ya kiasi cha aluminium zilizotumika katika jengo hili zina uzito wa takriban sawa na ndege ya Airbus ya 5A390. Zege iliyotumika kujenga jengo hili inakadiriwa kuwa na uzani wa takriban sawa na tembo 100,000. Tembo mmoja ana uzito wa wastani wa kilo 5443. Wakati wa siku za kukamilika kwa jengo hili, takriban wafanyakazi 12,000 walihusika kufanya kazi kila siku. Liligharimu takriban saa milioni 22 ya binadamu ili kukamilisha kazi hii ya ujenzi wa jengo la Burj Khalifa. Nondo zilizotumika katika kujenga jengo hili ni nyingi kiasi cha kutosha kukamilisha robo moja ya kuizunguka dunia, yaani tani 55,000. Vioo takriban 26,000 vilitumika kufunika eneo la nje la jengo hili. Wataalamu wa kufanya kazi hii kutoka China wapatao 300 walihusika kuweka vioo hili. Jengo hili linahitaji lita za maji zipatazo 250,000 kila siku. Pia jengo hili hutumia umeme mwingi ambao ungetosha kuwasha balbu 360,000 za volti 100 kwa wakati mmoja. Lifti za jengo hili zimetengenezwa kwa namna ya kipekee ambayo itawaruhusu watu kujiokoa wakati wa hatari kama vile moto au uvamizi. Kuna mashine takriban 12 za tani 13 zilizojengwa nje ya jengo hili ambazo hutumika kufanyia usafi vioo vya jengo hili. Jengo hili lina ngazi 2909 zinazokwenda hadi ghorofa ya 160. Hayo tu ni mambo ambayo ningependa uyafahamu. Hapa nakukutanisha na mkurugenzi wa Al Khalij Tours Company, ambao hawa pia huwa wanachukua watu kuwapeleka Dubai na kuwahudumia kila kitu according na makubaliano ambao wanakuwa wameingia. Atatuelezea, lakini pia atatuelezea kuhusiana na ukitaka kwenda kwenye jengo hili utaratibu au gharama zikoje. Labda mkurugenzi ungetuambia kwa mtu akitaka kutembelea jengo refu kuliko lote duniani Dubai, nyinyi kama kampuni ya usafirishaji Tours, gharama zikoje na utaratibu unakuwaje mpaka kufanikiwa mtu kwenda kujionea jengo refu kuliko yote duniani?
Kwanza kabisa unabidi ubook ticket ya ndege, na tiketi ya ndege utakapofika kule, sasa gharama inategemea na wewe unatakaje, kwamba unataka tiketi tu ya ndege au unataka pia ku hotel kule, kwa sababu sisi tunaweza tukakubukia tiketi ya ndege alafu ukafika kule tukakubukia pia usafiri kutoka airport mpaka tuseme hoteli unayoweza kufikia, na pia tukakubukia hotel ambayo unaweza kufikia kwa gharama ile ambayo wewe unaweza uka afford. Sawa, kwa sababu kule Dubai tuna hoteli mpaka ya dola 39, na pia tunaweza ukabook na sisi kutoka hoteli uliofikia kwenda Burj Khalifa kama ulivyosema, kwenda kutembea. Na unaweza pia ukifika Burj Khalifa tukakuorganize pale, ukaingia ukaenda ukafanya utalii wako unaotaka, na ukimaliza tukakurudisha sehemu yako ambayo unakaa, ukaendelea na mambo yako. Siku ambayo ukitaka kuondoka kurudi zako nchini, ikaja gari ikakupiki mpaka airport, airport mpaka nyumbani.
Na gharama zake zinakuwaje?
Gharama zake ni tofauti, kwa sababu siwezi nikakwambia ni dola 1,000 au ni dola 2,000. Gharama zake inakuwa ni tofauti na vile za wewe unavyotaka, kwa sababu hata katika ndege pia bei ziko tofauti. Kuna ndege za bei rahisi, kuna ndege za bei ghali, na pia hizo hizo gari ambazo tunakufanyia transfer kutoka pale airport pengine mpaka hoteli, kuna za bei rahisi na za bei ghali, na pia hoteli ziko za bei rahisi na bei ghali. Utakapofika Burj Khalifa pia inategemea na wewe mwenyewe ile tours yako ambayo unataka kufanya pale ndani, ndio amount ile ndio unaweza ukalipia, lakini siwezi kukupa total figure ya amount ya ile nani
Nikitaka labda tuseme ile ya mtu ya wastani ya kawaida inaweza ikawa ina rank shilingi ngapi?
Ya kawaida.
Yeah, inaweza kuwa inachange kwenye shilingi ngapi?
Almost haiwezi kufika kwenye dola 3,500. Utakwenda utafika kule ukatembea sehemu zote ambazo unataka na ukarudi hapa.
Na mtu akitaka kuwasiliana na nyinyi sasa anawapataje?
Akitaka kuwasiliana na sisi kwa namba ya simu ni 0752 na 0744 21 87 17.